Nikaa nimemuuliza bibi ati ni kweli we ni mchawi?
Mm.
Basi bibi yangu alicheka akaniambia, basi nitakuonyesha kama mimi ni mchawi au mwanga.
Ah, ah.
Alafu hao wajinga wenzio hao kitu nitakachowafanya hawatakaa wakanisahau yani kwenye maisha yao.
Alikujumlisha na wewe sasa.
Basi alinikazia jicho hivi yani. Unaona alivyonikazia jicho, yani nilihisi kama kuna nguvu fulani hivi imeniingia yani.
Mm.
Ya, basi pale pale nilipoteza channel yani.
Mm.
Mbanga.
Ule mungurumo baada ya kuwa nimeusikia kwa mbali, nikasikia sauti yani inaongea yani.
Mm.
Ya, inaniambia wewe hauwezi kufa.
Inakwambia
Ya, kwa sababu ulishawahi kufa. Hii ni mara yako ya pili unarudi duniani. Kwa hiyo hauwezi kufa.
sauti ya kike au ya kiume
Mbanga.
Nafika nyumbani nikamkuta bibi alikuwa na mabibi wengine.
pale kwenu sasa.
Wa hapo mtaani walikuwa mabibi kama wanne hivi.
Mm.
Wa mabibi walikuwa inasemekana ni wachawi pia na wenyewe.
Chama chao kama kimoja.
Unaona? Basi walivyoniona walishtuka.
Mm.
Basi nilivyowaona, walivyoniona walishtuka, nikawasalimia, afu mimi nikaa nimeingia kwenye nyumba ambayo nilikuwa ninalala mimi na wadogo zangu.
Mm.
Basi yani hata dakika 5 hazijafika akawa amekuja mtoto wa shangazi.
Mbanga.
Akaniambia, bwana mimi nataka nikupe. Zamani walikuwa wanaita tenda.
Tenda.
Yani sasa hivi tuseme yani dili.
Ah, yani kwamba siku hizi unasikia bana, mimi nataka nikakupe dili ba mchongo.
Sasa zamani walikuwa wanasema tenda.
Ndio.
Nataka nikupe tenda au nimepata tenda.
Mm.
Sasa bibi akaniambia, bwana mimi nataka nikupe tenda. Nikamwambia tenda, tenda gani?
Bibi mtoa mchongo.
Akaniambia unamwona yule binti anayesukwa pale? Basi naomba uniletee nywele zake. Yani ukifanikiwa kuniletea nywele za yule binti,
Mm.
nitakupa shilingi 50.
Hii ni Mbanga. Mbanga.
Napiga hatua ya kwanza tunasema kama ni kama kwenye miguu, napiga hatua ya kwanza ya pili mwanangu. Ah, watu hawa hapa nimeona kazingirwa.
Ah, mitutu.
Ah, mitutu mwanangu. Wanajeshi kama sita hivi. Yaani nilivyokwenda tu nilivyokula kona tu mwanangu, geti hapo mitutu hii hapa.
Du.
Alafu naitwa hivi.
Njoo.
Wewe kama wewe unafanyaje?
Kwamba wewe nyosha njoo.
Unageuza au unaenda?
Hapo unaenda.
Na tayari kuna mitutu afu anakuambia hivi.
Unaenda.
Basi mimi ikabidi nifanye nini? Mimi naenda mzee. Yaani mimi nafika pale tu cha kwanza.
Linaitwa Makaveli. Hilo jombo lilikuwa la Wagiriki.
Tunabeba maiti za watoto wachanga.
Tuvue nguo zote, tubaki na boxer tu.
Walichukua boti ya magendo mpaka Mayotte. Ile boti ikapinduka njiani, wakafa watu wote.
Chechemua! Chechemua! Mimi naendelea kuchechemua, niko na wachechemuaji wenzangu.
Hii ni Mbanga.
Kutegemea.
Yaani jinsi gani kama wewe unategemea ni mpaka ile zali ulioikuta mimi nimegeuza.
Mpaka chuma naona haina maana baskeli yao.
Mpaka yani mpaka ile baskeli kwa ule mzee wao kwa haina maana. Kaingia kwenye gari. Walipoingia kwenye gari watu hao wanne. Sasa mimi nikamwambiaje, baskeli mbona mnaiacha? Unaona?
Inakuwaje?
Inakuwaje? Sasa pale sasa kabida waongee wenyewe kwa wenyewe Kiemba wanapozungumza kabisa. Sasa ashuke nani? Ashuke mdada sasa. Dada ndo akashuka, ikabidi achukue baskeli afanyia kokote kama anarudi nyumbani.
Ah, ndo achukue chuma lile.
Wakabaki sasa baba nafikiri yule mzee anayeumwa, mama na kijana wake mmoja.
Na kijana pale.
Kakaa na mzee pale, mimi pa mzee nikafika ile geti ambalo liko mbele yangu, checkpoint pale.
Point hapo.
Kwamba nikishavuka sasa ile checkpoint pale ndo naingia Mfulila.
Ndio.
Nilipofika tu ile geti wazee kule watakage masiala baba. Ah, wakatoka na chombo kwanza mimi askari kwamba papa.
Askari.
Na ushakuta kuna watu kwenye gari, wameshatoka nao kwenye chombo papa.
Eh?
Kwa alipofika tu mimi nilichokifanya nikasema, nikashusha kioo. Nikamwambia ongeeni nao basi askari lugha yenu ili muweze kuelewana.
Fair play hapo.
Wakati mimi nishajua mazingira ya kule watu waelewa.
Du.
Yaani kushoto kulia yani.
Kwamba ile kwamba watu wamepinda hivi.
Yani wewe anaenda kulia wewe unaenda kushoto. Sasa mimi nikaambia ongeeni kilugha chenu, mwambie askari kwamba kuna mgonjwa mimi nimemsaidia.
Mimi nimempa msaada tu hapa.
Kashushia kioo. Askari hakuelewa.
Ameambiwa lakini.
Yaani kaambiwa hakuelewa kilugha chao, nimeambiwa hakuelewa. Na mpaka Kiingereza wameongea.
Askari akaja kwangu, lete leseni, lete document. Sasa mimi wakati ananiambia lete leseni, lete document, nikaongea Kiswahili.
Mm.
Kaambia kamanda mkuu, bwana nisamee bwana.
Mm.
Mimi nimejisikia uchungu, ndio maana nimeamua kuwasaidia wazazi wetu.
Ndio.
Yule askari hivyo unavyosikia vile tu Kiswahili anasema da, Watanzania, yani mtu wa Tanzania shida sana Watanzania.
Jamaa anasema.
Watanzania. Mwalimu Nyerere.
Akataja na jina.
Nyerere, Nyerere. Mkuu, huku kuna Mtanzania mtoto ya Nyerere. Mtoto ya Nyerere.
Anasema jamaa.
Sasa mimi nikaza kama nimekaa kimya. Sasa mbona Nyerere, mbona? Yaani mbona kama ile ndio kama ngao yetu, ndio kinga.
Ndo kama kinga hapa.
Unaona? Jamaa kashika document nishika kumpa na ile nani ile leseni yangu, document ndo nazo nataka nimpe pale, ndo anamwambia jamaa yake kule.
Ile license pale. Mm.
Baada ya muda akasema da, kama Mtanzania bwana wako na roho ya tofauti sana.
Wanaongea wenyewe.
Wana roho ya tofauti sana, mwache aende. Ni jamaa bwana, shika bwana, nenda salama. Nenda salama. Lakini hiyo sio nzuri, mbaya sana huku kwetu.
Mm, anasema.
Sasa wakati mimi naondoka nawauliza wale, nyinyi kwa nini?
Mm.
Mpaka yule ameniambia huku kwetu ni mbaya sana.
Mm.
Ndio ananiambia tunaongea Kiswahili kidogo la Kiingereza.
Mm.
Ndio ananiambia hiyo hadithi kwamba bwana huku, yani sisi makabila kwa makabila huku tunapishana.
Mm.
Yani kabila ambalo linaweza likakusaidia wewe labda kabila lako yani.
Kabila lako. Kwa mfano Msukuma kwa Msukuma.
Yani kama Msukuma msaidie Msukuma.
Kama Masai yule kwa Masai mwenzake.
Kama Masai amsaidie Masai mwenzie.
Masai vipi?
Umeona vizuri? Yani kama Makonde amsaidie Makonde mwenzake.
Shwari eh? Mm.
Unaona? Yani tofauti kwa mfano kama huku tofauti Masai anaweza kumsaidia kabila lolote lile.
Lingine lolote na fresh.
Ehe, na tunaona kila siku. Lakini kule Masai atasaidia kabila lake. Kwa hiyo wakati ananiambia kauli hiyo akasema da, mimi nikaumia sana, baadaye ndio namkumbuka sana Nyerere na jamaa alipomtaja lile jina lile.
Bila huyu ningeisha hapa.
Nikasema waache muite mwalimu. Atabaki kwa mwalimu maisha na maisha.
Sure, sure.
Sasa mzee tunaenda mbele. Mimi sijui kama tunaingia kwenye nani, kwenye kambi.
Baada ya kutoka hapo katika hiyo geti.
Baada ya kutoka kwenye checkpoint.
Ehe.
Sasa mimi sikujua kwamba ile hospitali ni kambi ya nini? Kambi ya jeshi.
Ah, yani jamaa wanakuelekeza hospitalini lakini kule ni jeshini.
Ehe, ni jeshini.
Kama labda Lugalo au vipi?
Humo humo.
Mm.
Sasa unajua chombo cha Lugalo mwanangu ukiingia mule, wewe unatokaje mule? Nile Ahmad umeingia Lugalo, unatokaje wewe mule?
Eh. Huwezi kuondoka.
Ah, masiala baba wewe.
Eh?
Sasa wakati mimi wananiambia hospitalini mbele hapo.
Eh.
Kafika ile hatua mbele, nilipofika mimi nikaweka gari yangu pembeni. Nikaweka gari pembeni kabasi.
Shukeni.
Shukeni. Kaambia bwana shukeni, Mungu awatangulie.
Mm.
God bless you nini na nini na nini na nini. Waliposhuka nao wakanibariki sana pale.
Mm.
Walivyonibariki pale sana nini. Sasa mimi katuba namuonea huruma yule mzee, yani si anavyoteseka yani.
Anavyohangaika pale.
Wakati huo sasa ile si njia panda ya kwenda hivi, mimi nanyoka na mimi gari yangu haitaki kwenda.
Ndio. Ehe. Ah, itakiwa kwenda chonjo.
Haitaki kuchepuka. Na mimi wakati huo yani kwa mfano kama mita 10 hivi na 5.
Mm.
Ukienda mita 15 ukikata kona ndio unakuta kuna geti.
Mm.
Unaona? Sasa wakati ule ukikaa pale geti ulioni.
Au pale ulipo wewe sasa geti uone.
Ya pale ulipo geti ulioni. Sasa wakati mimi nimesogea mbele nikasema hapa watu watafanya nini? Watawasaidia. Mimi nikashuka kwenye gari.
Mm.
Niliposhuka kwenye gari naangalia the situation sasa.
Mm. Na yule mzee pale.
Wa ule mzee nao, je, hapa watasaidiwa?
Mm.
Baba kila gari ne, baba kuna kitu kiliniuma, alipita mshikaji mmoja na Sister Du.
Wako kwenye chuma.
Wako kwenye chuma afu Alphard sasa.
Wana enjoy.
Ah, baba iliniumiza kinoma yani. Yaani wanapita wanaenda kule kule yani. Umeona eh? Sasa avocata hivi.
Mm.
Sasa si unao mama wamba sijui hata sielewi. Sasa umekata.
Mm.
Jamaa anawasimamia, wao wanasimamisha kijana anasimamisha na yule mama.
Wamefikia.
Ah, wale wamesimama afu wakashusha kioo, mimi nawaangalia, afu akapandisha, afu nikiangalia Alphard.
Mm.
Afu nyuma hamna hata hamna mtu.
Hamna mtu, nafasi kubwa tu.
Ah, nikasema wazee hapa pamoja nimewafikisha hapa wataisha.
Wataisha.
Yaani bwana tu nimalizie Ungwe.
Ukapata moyo hapo.
Si ndio nikasema ngoja nimalizie tu Ungwe niwafikishe hapo.
Ngwe ikamilike.
Ungwe ikamilike. Baba hapa ndio nilipomjua Mwalimu Nyerere nani.
Eh?
Yaani pale nilipokuja gundua mwalimu, mwacha aitwe mwalimu.
Mwalimu ni nani? Eh?
Yaani kama familia ya mwalimu naamini itaheshimiwa na mataifa mengi sana.
Mm. So.
Na kama sio familia tu. Yaani sisi kwa ujumla wa Tanzania wote kwa ujumla
Mm.
tunaheshimika sana kwenye mataifa mengine.
Ndio.
Yaani hizi nchi za Afrika tunazozunguka tunaheshimika sana Watanzania. Tunaheshimika kwa sababu ya kiongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Yaani ile tunu aliyoiweka kule ndio inatufanya sisi tuheshimike. Yaani hiyo ni visa.
Mm.
Ni visa.
Sasa mimi si nikasema nirudi. Nikarudi nyuma nikawachukua wale.
Ili uende nao.
Nikamchukua yule mama, nikamchukua yule mzee, nikamchukua yule kijana. Yaani huwezi amini mimi nimewabeba wale hata sentano kwa sababu watu wengine wakiwachukua kwa wanachaji hela.
Ah, wanawachaji.
Ehe. Ili atakikamatwa kwa na askari, si ndio hiyo aandike notification.
Ah, wapoze nao hiyo. Hiyo hiyo.
Sasa notification ya kule kubwa tofauti na Tanzania. Yaani kule notification ya kule sasa na Tanzania shilingi 60,000. Umeona?
Unacholewa.
Unacholewa 60,000 45,000 kwa hela ya Tanzania. Kwa hela ndefu.
Ndefu.
Sasa kwa hiyo mimi nilichokifanya nikarudi nikawabeba. Nikamwambia hebu niambieni hapa kutoka hapa hapo maeneo ya mnakokwenda hospitalini ni umbali gani? Akasema hapa kama dakika 2 hivi. Nikasema kumbe hapo tu bwana.
Chapu.
Hapo mbona sifuri, dakika sifuri, yani sio mbali sana. Nikabeba. Baba na yani ile napiga hatua ya kwanza tu, tunasema kama ni kama kwenye miguu napiga hatua ya kwanza ya pili mwanangu. Watu hawa hapa nimeona kazingirwa.
Ah, mitutu.
Mitutu mwanangu. Wanajeshi kama 6 hivi. Yaani nilivyokwenda tu nilivyokula kona tu mwanangu, geti hilo hapo, mitutu hii hapa.
Du.
Alafu naitwa hivi.
Njoo.
Wewe kama wewe unafanyaje?
Kwamba wewe nyosha njoo huku.
Unageuza au unaenda?
Hapo unaenda.
Na tayari kuna mitutu afu anakuambia hivi.
Unaenda
Basi mimi ikabidi nifanye nini? Mimi naenda mzee. Yaani mimi nafika pale tu cha kwanza nikaanza kujitetea kwa kusalamu ya Kiswahili.
hapo na sasa hizi
Mimi nimeanza habari ya Kiswahili, habari ya Kiswahili ile. Mkuu, habari za saizi? Habari ya saizi mkuu. Wewe ni Mtanzania? Nikamwambia yeye mkuu, mimi Mtanzania. Kamanda. Mtu ya Nyerere. Hii mtu ya Nyerere hii.
wanataja tena Nyerere.
Yaani Watanzania. Yaani kamanda kama wanataka kulia Watanzania. Yaani Watanzania.
Watanzania wasumbufu.
Mwalimu Nyerere huyu. Nini sasa problema? Nini matatizo hapa eh? Kaambia bwana, mimi kuna wazee hapa nimeona, nimesikia uchungu, magari yanawapita mengi, kabidi niwasaidie. Mzee anaumwa sana. Sasa nawapeleka hospitali. Waisha, wapeleke. Haya, nenda hospitali ile pale, nenda usivuke mbali, nenda pale. Hospitali hiyo hapo. Sasa kumbe naingia pale ndani, kuna top mwenyewe yupo.
Ah, mchaji manyota yule.
In charge Manyota yupo pale. Yaani kitendo cha kupaki ile Prado tu, in charge Manyota akatoka. Yaani maana kumbe ukiingia na kuona kwenye kioo.
Ah, nakuona kakutazama.
Ehe. Wakutazama. Kwa hiyo mimi nafika tu ile eneo nageuza gari tu hivi. Ametoka mwenyewe. Sasa in charge Manyota kashatoka.
Unafanyaje?
Anatoka peke yake.
Na crew.
Baba ilitoka crew hapo, sio ya kitoto. Au itoka crew sio ya kitoto. Yaani watu wanahangaika huku kutoka nchi za nje huku jamani, tuombeeni heri tu lakini. Yaani ile crew sio ya kitoto. Toka paka kazuka gari ile. Mimi nilipofika tu mkuu akaja kuongea na mimi. Fika kuongea na mimi Kiswahili kama kawaida. Yaani mkuu mimi wakati naongea Kiswahili tu. Ile mkuu alisikitika sana. Akasikitika sana kuongea kitu chochote. Yaani hakutoa neno, afa akamwambia yule askari mwenzake akamwambia, huyu ni Mtanzania, mtu ya Nyerere.
Hakutoa neno.
Angalia jinsi mtakavyomsaidia, hakikisheni akitoka hapa askari amuongoze atoke geti nyingine.
Akatoa oda.
Akatoa oda. Nasikia neno mara ya pili ya Nyerere hiyo.
Nyerere
Sasa nikaanza kujiuliza, hivi leo kama Mtanzania anamdisi Nyerere na huku Nyerere anaheshimiwa hivi kwenye nchi za watu,
kwenye nchi za watu. Tutakuwa watu wa namna gani?
Sitakuwa mtu wa ajabu wewe?
Sana sana.
Usitakuwa mtu wa ajabu. Baba mimi nimewashusha wale. Nimewashusha. Nimepa skota hizi mbili. Defender moja mbele, defender moja nyuma. Alafu askari mmoja akakaa na mimi ndani ya chombo yangu.
Yuko ndani ya chombo yako. Anakuescort.
Anani escort sasa. Askari ananiambia nyewe wa Tanzania. Mwalimu Nyerere. Hapana. Mwalimu Nyerere. Yaani wanaishia hapo tu, Mwalimu Nyerere.
Kutaja jina tu.
Yaani wanataja jina tu. Hapana. Mpaka wanakuja kulitoa. Yaani ile eneo tuna geti la pili linalotokea ni kama mita 100. Kwa hiyo kumbe ukiingia pale, yani pale kama mita 10 hivi.
Kutokea pale. Ndio.
Yaani tuseme kiatu kama dakika 2 hivi. Pale ni padogo, lakini ukishaingia mle ndani, yani kutokea geti ni mita 100. Si unajua masuala ya jeshini?
Mambo ya jeshini.
Kwa hiyo mimi wakaniescort mpaka ile natoka geti la pili kule. Kutoka geti la pili wananiachia barabarani.
Kwamba hapa fresh.
Ehe, mimi ndo naondoka. Yaani mimi natoka zangu naondoka kwa naniongoza njia. Baba mimi zangu niona kama Mwalimu Nyerere tu. Yaani hata ile passport niliyokuwa nayo nikaona kwamba hii si kitu.
Wakaona hii si kitu hapa Nyerere ndo passport na kila kitu.
Yaani hapa Nyerere ndio mpango mzima hapo. Mpango mzima. Mzee mpaka nikafika.
Fika kule nikakabidhi gari ya watu, nimemaliza, nikageuza nauli zangu. Hiyo namba 1. Namba 2, nikupe ushuhuda mwingine wa mwalimu.
Ndio.
Tulikuwa Tanzania tuko kama 8 hivi. Sawa? Sasa tulikuwa tumekusanyika, tunawahi kufika Kapilimposhi, kuna mji unaitwa Kapilimposhi.
Kapiliposhi na usikiaga sana.
Yani watu tufike pale kama tunaweza kupata usafiri, kama ni classic ambayo itakuwa labda sengine imetoka huko imechelewa, inaweza kutukuta pale fresh ya kuja da.
Ya kuja huku Tanzania.
Unaona? Kama tukiikosa hiyo basi hata kama ni matanki, kama magari ambayo yanatoka Lusaka Zimbabwe, ya kama tutayakuta pale mengine tupande.
Mpande.
Wazee tuko kwenye panki, yani dungu tuseme.
Ah, ule mlori fulani.
Dungu yani hizi nilikuwa panki kwa mini panki ice, mini panki.
Ah, okay. Ah, okay.
Kule wanatumia sana hizi mini panki hizi.
Ah, hizi mini ice.
Mini ice hizi. Kwa tukaingia mule. Kwa hiyo ndani tulivyokuwa mule ndani kulikuwa kuna mabenchi benchi hivi fulani hivi. Mule ndani tulikaa kama watu 16 hivi kwenye kile kiaisi kile.
Kwenye kile kiaisi.
Tumebanana hivyo hivyo, lakini mradi kwa nini?
Mfike
Ufike safari yako pale Kapilimposhi uangalie mna gani vipi.
namna gani mtafika.
Ah, tujafika mbali, yani tumefika tu kama hatua kadhaa hivi kwenye ile geti ambalo ile yani ile karibu tena. Ni kama unaagwa ile Sasa kuna geti lingine bwana.
Karibu unaagwa.
Ah, siku mwanangu gari kaekwa pembeni. Yaani yule jamaa yule Mzambia akamjibu askari mwenzie kama kauli kidogo sio yule dereva.
Yule dereva sasa.
Basi askari wakaruka naye. Walipokaa naye wakaambia huyu aende kituoni na hiyo gari ipeleke kituoni.
Kituoni na nyinyi mpo ndani.
Na sisi tuko ndani. Sasa tunaweza kupiga mahesabu pale wa Tanzania. Sasa hapa tukisema hii gari iende kituoni na sisi tuende kituoni, tunaondoka saa ngapi? Hapa tutakuwa tutafeli.
Tushafeli hapa.
Tunafanyaje? Kwa hiyo wakati huo tumeshakaa hapo kama nusu saa hivi. Kwa hiyo Tanzania tukajitenga. Baada ya kujitenga Tanzania ikabidi sasa tujadiliane sisi wenyewe.
Ndio.
Ndio sasa katika kujadiliana jadiliana sema jamani, watoke watu hawa wawili waende wakaongee na wale maaskari kwamba jamani, sisi wa Tanzania tunaomba tupate ridhaa yenu tuendelee na safari.
Wawili wakaseme pale. Tuendelea na safari.
Sisi tulikuwa tunawahi Kapilimposhi. Unaona eh? Walipofika pale wa Tanzania wale kwenda kuongea na wale askari wa Kizambia. Wale maaskari wa Kizambia walipowasikia wa Tanzania pale, hayo maaskari walisikitika sana yani.
Waliposikia Tanzania.
Kwanza wakauliza mko wangapi? Wakasema tuko 8. Ah! Wakabidi waanze kuambiana bwana, kuna Watanzania wako wengi mule, watoto ya Nyerere wako wengi kwenye ile gari mule. Mkuu tunafanyaje? Ah, sasa Watanzania nao Watanzania, wewe dereva waisha hao. Awisha hao abiria.
Wawapeleke nyinyi wa Tanzania.
Waisha hao abiria. Sasa akasema waisha hao abiria. Una bahati kama isingekuwa hao Watanzania tungelala na wewe.
Se.
Nikasema, hi bwana, huyu mwalimu.
Kumbe swala kubwa hili.
Kwani huyu mwalimu alifanya nini huko Zambia? Kikubwa alichokifanya Zambia ni kitu gani? Unaona? Sisi dereva akaingia, dereva alivyoingia alitushukuru sana Watanzania.
Bwana Aisi.
Alitushukuru mno. Ndio mzee katu waisha pale Kapilimposhi, wazee tukashuka, tukaanza safari yetu ya kutafuta nini? Magari ya kwenda Tunduma sasa.
Se.
Sasa mitoka kipindi hicho. Yaani story iko nyingi kishenzi. Tukaendelea zetu safari ya wapi? Ya Tanzania. Naona tunarudi zetu TZ huko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kipande kingine cha pili.
Ndio.
Kuna kipande cha tatu ambacho najaribu kukatakata kidogo.
Hakuna neno.
Kipande cha tatu. Yaani hiyo zote namuhusisha nani? Namuhusisha mwalimu hapa.
Ushuhuda wa mwalimu.
Ushuhuda wa mwalimu. Ndio maana nakwambia mwalimu sio passport. Yaani mwalimu ni visa.
Mwalimu ni visa.
Yaani zaidi ya passport.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yote atakayemzungumza mwalimu vibaya mimi namkataa.
Amekugusa babaya.
Mimi namkataa. Yaani inabidi ajitathmini yeye mwenyewe binafsi. Kwa sababu hata mwalimu mwenyewe alishasema kwamba usiseme taifa lako litakufanyia nini. Yaani wewe jiulize kwamba taifa lako utalifanyia nini. Ndio alichokifanya mwalimu.
Sawa sawa.
Sasa Itundu nani kiongozi mwingine alikifanya? Yaani mwalimu hakuwa na ubinafsi, yani ile selfish aliiondoa. Na ndio maana tunafanikiwa hata kwenye nchi zingine wa Tanzania kufanya nini? Kupata hiyo heshima.
Sawa sawa.
Umeona eh? Yaani kama wewe utakuwa uko tayari umekaa kulifanyia taifa lako jambo jema, iwe ndani paka nje, hiyo itakuwa ni heshima kwa kila Mtanzania.
For sure.
Si umeelewa brother eh? Sasa mimi hiyo trip ya tatu nimefika zangu, hiyo siku hiyo nilikuwa naenda, kuna boda moja inaitwa Sakanya.
Sakanya. Hiyo iko upande upi?
Hiyo inaitwa Sakanya hiyo. Hiyo kwa upande wa Kongo sasa huko kwingine huko.
Okay.
Inaitwa Sakanya.
Ndio.
Yaani ukishatoka pale Ndola pale, unaingia hiyo boda nyingine inaitwa Sakanya.
Ndola.
Baba mimi nafika ile boda pale pa. Jamaa yule operation anapita kwa ajili ya kuchukua zile kuchukua document za passport na nini na nini na nini.
Document. Na unapeleka IT kama kawaida.
Kwa dokumenti zile kuandika zile passport na nini.
Mambo haya.
Umeona? Kumbe mimi nimejisahau bwana, sina ile la lile. Mimi najua ile document yangu ile iko kwenye drawer ya gari.
Ya gari bwana.
Kumbe bwana ile document yangu iko wapi? Kwenye drawer ya gari, ukivuta kuna kapenyo kadogo.
Kuna kadude fulani pale.
Yani inaweza ukifanya mchezo kinapenya kule ndani kule. Basi ile passport ilidumbukia kwa ndani.
Kinaidumbukia.
Sasa ile operation ikashakusanya magari yote, document za passport zote. Ndio anakuja kwangu sasa. Mimi wakati ule nimehangaika, nimefunga vioo naitazama. Sioni kwenye begi, nimeshachanganyikiwa, nikasema da. Na kule baba hauna passport umeondoka.
Ah.
Ah. Yaani hauna passport umeondoka. Yaani kama ukakaa kwanza siku 3, hakuna masiala, ukakaa siku 3 mwingine ndo yataeleweka.
Hakuna masiara. Yataendelea.
Yaani mpaka ipigwe simu huku na konde, si ipigwe kwa nani, si agent, si nani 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 wakushughulikia leo.
Sio leo.
So leo hiyo baba. Basi mzee katika kutafuta huku na huku na huku na huku, akaja yule operation mpaka pale. Koko koko. Koko alipofika tu nikashusha kioo. Naomba passport. Mimi kwa haraka haraka nikamwambia nakupatia ndio na icheki hapa na nitakupatia nakuletea hapo mkuu. Sasa nakuletea. Naomba sasa hivi, mimi ndio nasubiria hapa, naomba sasa hivi. Unajua ni kama alinifanya sasa ni stuck. Wakati huo naitafuta, ile drone nishaifungua.
Ndio.
Kwenye nguo zote nishabwaga na begi hivi. Passport siioni.
Mshaiteketa.
Jasho linafanya nini?
Unakumwagika.
Jasho linamwagika, unajua kuna baridi. Sasa jasho linamwagika sasa siku zote hata ukiwa intelligence kuna vitu vikibadilika kwenye mwili, lazima mtu ushtuke.
Mtu anaona hapa kuna kitu hakiko sawa.
Sasa mimi jasho linamwagika, yule jamaa mkuu ananiangalia anaona jasho linamwagika, anachukua leso anaputa hivi akasema haiwezekani.
Hii vipi? Hapa kuna kitu hakiko sawa.
Akaniambia baba, tatizo ni nini? Uko na matatizo, uko na maproblem.
Anakwambia.
Uko na maproblem. Sema tatizo ni nini? Mimi nikabidi nimchane. Kaambia mkuu sikiliza. Mimi mpaka dakika hii passport sioni.
Sina.
Sawa mkuu. Ndio maana naiangalia vizuri kwenye gari kwa sababu ilikuwa humu kwenye gari. Na mimi abiria sijabeba.
Mimi niko mwenyewe.
Mimi nilikuwa mko mwenyewe mpaka nafika hapa. Umeona? Da. Huwezi amini rafiki yangu yule mkuu akasema, da. Wewe Mtanzania. Wewe Mtanzania wewe. Ushukuru sana Mwalimu Nyerere. Akaingia kwenye gari, pa akafunga mlango. Hebu tuangalie vizuri. Yaani kama wanakuja wengine maaskari hapa akigundua hiyo ni kuchukua kupeleka moja kwa moja.
Da, anakwambia
Ushukuru sana huyu Mwalimu Nyerere huyu. Sisi ndio kichwa sisi wa Zambia huku vichwa vyetu yuko na Mwalimu. Yaani tukiona Tanzania tumemwona Mwalimu Nyerere. Ndio huruma yetu sisi hiyo.
ana appreciate,
Yaani nyinyi kama ndugu zetu. Yaani kwa hiyo kwa appreciate kwetu sisi ukienda wewe Mtanzania leo, yaani kule Mzambia ukiona amekuonea huruma, kuonea huruma wewe. Yaani kama ndani yako anamuona Mwalimu.
ana feel Mwalimu Nyerere.
Yaani anafikiri Mwalimu Nyerere yani. Yaani mpaka nikajiuliza sasa Mwalimu Nyerere kafanya nini Zambia? Yaani pale nataka nitafute kwa kitu Mwalimu kitu gani alichokifanya Zambia kikubwa. Sio umeona vizuri eh? Akaa kwenye gari pale jamaa akaanza kusema uliweka wapi? Nikamwambia niliweka kwenye drawer. Ah, sasa subiri. Akang'oa ile dude lile. Alipoingoa lile dude lile akasema inawezekana kama imeangukia huko ndani.
Huku ndani.
Yule kamanda alipongoa lile dude lile tunaiona passport ile pale inaning'inia. Yaani passport imeenda sehemu imening'inia, si unajua ile ina nani kama vinani imekaa hivi imeng'ang'ania hivi.
Kama vidude dude.
Ah, uko na bahati ile pale. Ndio tunachukua pa.
Naye kashiriki.
Ndio anaandika zile nani zile namba za passport na nini na nini, anachukua na photocopy na nini na anaitoa anaondoka. Ah, baba mimi nikasema wewe acha. Nikasema kama kwa sababu mwingine kama pale anakuwa ni raia wa nchi nyingine, yani pale waulizi.
Au ukigundua
Yaani kama sio Mtanzania hawakuulizi mara mbili.
unaonekana mieyusho.
Yaani wewe unaonekana miayusho, wewe utondoke. Yaani utaenda kusema mbele ya safari.
Utasimulia mbele.
Lakini wewe Mtanzania utakupa nafasi. Na nafasi utakayokupa Mtanzania kama hajatajwa Mwalimu sijui.
Lazima mwalimu aheshimike.
Lazima Nyerere atajwe.
Bwana, hiyo experience kubwa sana hii.
Lazima Mwalimu atajwe. Sasa ndio maana siku ile wakati tunapiga story nilikwambia kitu kimoja kwamba hakuna kiongozi, mimi hapa binafsi, yaani hakuna kiongozi ambaye namkubali, sio Tanzania tu, duniani, kwa kwanza Mwalimu.
Mwalimu Julius Kambarage.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yaani huyu ni kama ni kiongozi wa dunia. Yaani kama Ntile ingekuwa mpaka leo hivi, mpaka leo, huyu alikuwa ni kiongozi, alikuwa na focus mbele sana. Yaani alipaswa kuchukua kiti cha uongozi wa dunia. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kawa yuko na maisha ambayo yako very clear yote.
Sure.
Atakuwa na weakness zake.
Zipo.
Sure.
Lakini kuna mambo mawili anaweza akayafanya ni makubwa mno. Unaona vizuri? Kwa ndio maana nakwambia Mwalimu hii tunu aliyotuachia sisi wa Tanzania ya kubomoa ukabila, ya kubomoa udini. Baba, hii bonge ya ulisi. Haya mengine tuyatengeneze sisi wenyewe tu. Kama nataka tuyabomoe leo tunabomoana bomoana, haina shida yani.
Sisi wenyewe.
Sisi wenyewe, lakini tunu aliyotuachia Mwalimu, kama kuna kiongozi leo atataka atengeneze tunu nyingine, mimi namtafuta huyo. Kama anataka kutuachia ulisi zaidi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika tunu hizi mbili, kubomoa ukabila, kubomoa udini. Yaani mimi namsubiria huyo kiongozi. Lakini kwa Mwalimu saluti.
Umezungumza vizuri na mchango wa Mwalimu of course unafahamika, labda kwa kugusia tu, kwa kujazia kwamba Mwalimu ameifanyia nini Zambia na sehemu zingine ambao wanamtaja wao tu. Mwalimu alishiriki kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza, kuandaa, kuwahifadhi, kuwalea wanaharakati na wana mapinduzi wote waliokuwa wanadai uhuru wa mataifa mengi ya Afrika na Kati. Aliwalea Tanzania, rais au wapigania uhuru wa Zambia, Msumbiji na mataifa mengine mengi ya Afrika ya Kati na mengine walilelewa hapa na Nyerere wakipewa hifadhi na kupewa vitu vingine. Kwa hiyo Nyerere anaonekana kama ni baba mlezi wa Afrika, baba. Lakini pia umeongea vitu vingi kwamba kitendo cha kuweza kumanage nchi kuishi vizuri pasina ukabila na udini, hichi ni kitu ambacho watu wengi wamefeli, watu wengi wameshindwa. Umezungumza vizuri na kwa experience yako, labda tu kwa kumalizia malizia, mimi nitakuuliza kitu kidogo sana. Changamoto kubwa za watu au madereva IT. Tunaona, mimi naonaga sana binafsi yangu usiku naona napishana nazo kwenye foleni wanachoma kwa zao. Ninyi changamoto yenu kubwa ni ipi katika kazi zenu?
Namba moja, madereva wote wa IT. Namba moja kwanza maslahi. Maana ukiniuliza changamoto inabidi niibeze kote kote.
Yeah, sure.
Madereva wa IT maslahi yao ni madogo sana. Yaani kazi ni ngumu kutokana na nini? Na mazingira ya kazi yenyewe. Lakini malipo yani hamna kitu, maslahi hamna kitu. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Yaani labda atokee mtu mwenye akili sana anayejua anatafuta nini. Maka wanasema mtu asiyeridhika kwa kidogo hata kikubwa hawezi kufanya nini?
Hawezi kuridhika.
Hawezi kuridhika. Kwa hiyo ukishindwa kupanga mipango yako kwenye kidogo, hata kikubwa ukipewa huwezi ukapanga.
Huwezi kuridhika.
Lakini kwenye maslahi nothing. Hamna kitu. Sasa kutokana na hiyo hiyo misingi ya maslahi ni madogo, yanapelekea matatizo mengine, changamoto zingine kubwa. Ndio sasa utakuta anatoka dereva anatoa gari ya mtu, sawa, aidha apakie abiria au aidha apakie mizigo
Ili apate chochote kitu.
ili apate chochote kitu cha kumuongezea. Sasa anapopakia abiria na mizigo, sawa, kuna hali ya hatari njiani huko. Yaani kuna madereva IT, yani hapa ukijaribu kuchunguza ndani ya wiki mbili kutoka barabara kuanzia Morogoro mpaka inafika Mbeya, yani hapa katikati usipokutana na ajali za IT ndani ya wiki mbili, da, yani kuna mtu anawezekana anapiga toba moja kali sana.
Hii nini kusababisha uchovu au
Sasa hiyo inatokana na aidha unaweza kukuta dereva IT kapakia majambazi bila kujua, unaona? Anaweza pia dereva wa IT anataka awai kwa sababu ameshapakia abiria, umeona? Sasa anataka kuwahi ili matrafiki afanye nini? Akutane na matrafiki mida fulani, umeona?
Akwepane mida fulani hivi, akwepane nayo.
Lakini sio kwamba dereva anapenda, apendi hiyo hali, sawa? Kwa sababu usalama wake unakuwa kidogo sio mzuri sana. Lakini pia hiyo tatu ndio kama nilivyosema maslahi ambayo ndio yanasababisha hayo yote. Sasa unaweza ukakuta mtu kapakia, unaweza ukajikuta hata muda mwingine umepakia mtu huyu mmoja tu kwa utaratibu mzuri tu, lakini unafika mbele mtu huyu anakuchenjia huyo huyo mmoja.
Mmoja. Huyo huyo ulompakia anataka kuiba gari au
Yaani muda mwingine anataka kuiba gari, muda mwingine anataka kuiba saa nyingine mwenyewe kuzuru, kuchukua vitu vyako na nini. Lakini kumbe saa nyingine ulimchukua kwa moyo mmoja mzuri sana, kwamba mtu anakwambia nataka niwahi na matatizo na shida, msiba au nini, whatever the case. Umeona, lakini ana dharura. Sasa wewe bila kujua, basi wewe unaamua kumchukua yule mtu mbele ya safari anakuzuru.
unachukua.
Wengi sana wameshatobolewa macho, kuna jamaa yetu mmoja alipigwa risasi 6 hapo Mikumi hapo.
Alikuwa anapeleka gari.
Anaitwa Nyoka huyo. Yaani huyo jamaa, kama mnaweza mkataka story yake, ukienda pale Ulicom pale, unaomba tunamuulizia Nyoka.
Ndio. Ulikuwa Morogoro.
Au Ulicom hapa nani hapa VETA hapo. VETA hapa Utamesa pale.
Ndio.
Unaomba tunamuulizia Nyoka.
Au jamaa na story nzuri sana kutokana na matatizo yake aliyopata. Hizo challenge katika challenge ambazo tunasema.
Se.
Yule jamaa alipigwa risasi 6, kitu kama hicho.
Na washikaji waliowabeba.
So yani kambeba mshikaji mmoja tu.
Lakini kumbe chuma hicho.
Kumbe chuma, afu mshikaji yanki tu yani.
Mm.
Mwarusha huyo.
Ne.
Umeona?
Mm.
Yuko kwenye Mark X, Mark X kipindi hicho ndo hizo deal yani.
Ndo dili.
Sasa jamaa, sasa mshikaji kidogo mwamba ni mshikaji kama blaza hapo kama mkubwa kidogo, mwili mwili kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Mshikaji yuko kama sisi yani, kama washikaji sisi tulivyo, unaona?
Mm.
Sasa amefika pa Mikumi, mshikaji akasema kabla hajaingia Mikumi pale, mshikaji akamwambia mimi nataka nisaidie kidogo, najisikia vibaya.
Nisaidie.
Umeona? Nimebanwa sana.
Mm.
Jamaa akasema kwa sababu kama kujiamini, gari kaeka pembeni.
Mm.
Na kutaja kwenye challenges.
Mm.
Ana lile wala lile, majira usiku hayo kama saa mbili mbili kasoro hivi. Ile kuweka pembeni gari tu jamaa ile kushuka tu ikatoa, ambia shuka kwenye gari. Unaona? Ile shuka kwenye gari jamaa ile naye akatoka kwenye gari, kutoka kwenye gari ile kama kutoka kumwahi mshikaji.
Mm. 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 Kumzima fulani.
Kumzima ile mshikaji. Kwa hiyo ameshuka kwenye gari akatoka na funguo. Alipotoka na funguo jamaa akatoka akataka kwenda kumwahi mshikaji kama kwenda kumzima sasa ile kuaiana ile.
Mm.
Sasa wakati anamfuata jamaa, jamaa ndo anampiga.
Anamgonga mwamba hivi.
Jamaa akwambia ndo anampiga zile bastola za mwanangu. Piga ya kwanza, piga kama mwanangu zinapenya mwanangu, zingine zimepenya kwenye tumbo zikatoka upande wa pili, zingine kwenye paja, zingine zimepita pembeni, yani zimemkwangua kwangua zingine, zingine zikampiga kwenye mkono na nini. Yani sasa kama moja ndio imemuingia kwenye paja hivi. Ndio jamaa ile pa akatulia ile. Ile kutulia jamaa ndo akapata mwanya kuchukua gari, ile kuingia jamaa sasa naye kama mawenge, damu jamaa zinamtoka nini barabarani pale. Jamaa kuja kugeuza ile Mark X ile, naye akufika mbali ndo akaenda kaingia mti mazima.
Akaisha.
Alipoingia ule mtu mazima jamaa pale pale naye.
Akakata.
Jamaa nafikiri inasemekana alikata pale pale. Kwa jamaa ndo anakuja na malori ndo anamkuta mshikaji pale nini. Kwa hiyo jamaa mwenyewe ukimtafuta huyo anaitwa Nyoka, huyo ndo atapeni story yenyewe ilivyokaa kamili vizuri.
Mm. Itabidi tumpate.
Utapenda hiyo.
Mm.
Kwa hiyo katika zile challenge ya madereva tuna challenge kubwa mno. So mimi mkasa wa kuingia kwenye hizi kazi, lengo langu lilikuwa ni moja tu.
Mm. Mm.
Lengo langu lilikuwa nataka nijue mataifa mengine yanaishije. Yaani nitafikaje Zimbabwe, nitafikaje research, nitafikaje Zimbabwe, nitafikaje Zambia, nitafikaje huko Rwanda, nitafikaje Uganda.
Ulikuwa unafanya kama research.
Sasa nikasema yani njia nzuri ya kufika huko bila kutumia gharama kubwa, nipitie njia hii hapa hii.
Niwe mtu wa IT.
Niwe mtu wa IT, umeona? Kule nitajua watu wanaishi vipi, wakati huo na mimi natafuta riziki ambayo naweza nikafanya nini?
Nikapata na mimi
Nikaipata. Sasa challenge kubwa ndio unakutana nazo kama ndio hizo hapo hizo, unakutana na watu design kama hizo. Watanzania wengi wako kule wanaumia, lakini hawajui sehemu gani wa kukimbilia. Ubalozi wa kule ni kama Kongo, nafikiri ubalozi wa kule kama Tanzania inabidi ubalozi uwe katikati hapo. Yaani kama ni Ndola kwa Kongo, yani kwa hata no sio Kongo, kwa Zambia.
ubalozi kule kwa Kongo, kwa Zambia. Mm.
Maana Watanzania wengi wanapita njia kubwa ni Zambia kwenda Zimbabwe, South Africa na Kongo.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo pale Zambia ile ubalozi ungetakiwa kama ungeutafutia city center, yani maeneo ya Ndola au Kapilimposhi hivi, yani Watanzania kidogo wapate nafasi ya kufika maeneo yale, ingewasaidia sana Watanzania.
Sehemu fulani kwa kufikika hivi. Sure.
Kwa hiyo maana hata kama viongozi wa madarakani watengeneze hizo tunu hizo. Kwa hiyo baba, challenge kubwa ni hizo. Magari yana dereva anaweza katupwa, kapigwa bisibisi, unaweza ukatobolewa macho kwa sababu wengi wanatoboa macho kwa sababu kupoteza ushahidi.
Mm. Mm. Mm.
Ukipita salama ndio hivyo, lakini challenge zingine ndio kama hizo tunasema kwamba muda mwingine ya kukutana na trafiki ambao wanaweza wakakuwekea hata dakika lisali zima.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba unaanza safari unakimbia, unaenda kukutana na nini?
Na mabalao.
Na mabalaa, ajali na nini na nini, lakini wewe lengo lako ni kufanya nini? Kuwahi, kwa sababu unaona kama muda umefanya nini pale umekwisha, umepoteza.
Umekwisha.
Kumbe inawezekana umepoteza pia kwa makosa yako wewe mwenyewe, kwa sababu matrafiki wale wasingekuweka lisali moja kama sio makosa yako.
Mm. Sio kama sio makosa yako.
Lakini makosa yako ndio yanasababisha matrafiki wakuweke lisali zima.
Sure bro.
Kwa hiyo ukitoka pale wewe ukianza kuifukuza lami unajikuta unaenda kuingia kwenye ajali nyingine.
Nakubali.
Kwa hiyo ndio challenge kama hizo ambazo zinakutana nazo.
Bwana, mimi nashukuru sana na nafikiri Watanzania wengi wamepata vitu vikubwa sababu umeelezea vizuri kabisa. Yaani hii kuanzia Mtanzania wa kawaida, kuanzia watu wenye mamlaka, kuanzia watu wote watakuwa wamefahamu changamoto za watu wa IT nini, labda kupitia interview yetu au kupitia story zetu wanaweza kupata vitu. Bwana, huu ni ndugu yangu, yeye tulikuwa tukipiga naye story tu kuhusiana na uasisi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namna gani ameplay part kubwa katika mataifa mengi yanayozunguka Tanzania na hata ya mbali, kuweka heshima na kuwa nembo ya Watanzania wote wanaopita katika ardhi ya hizo nchi. Tumezungumza vitu vingi, lakini viko vitu vya kuzingatia. Wewe mwenye mamlaka, wizara husika, serikali, mawaziri, Na watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa wahusika katika hivi vitu. Ametoa ushauri mzuri sana. Huu ni mwananchi wa kawaida lakini mwenye uelewa mkubwa sana kwenye na uchungu wa nchi yake. Ameshauri vizuri. Yawezekana ukawekwa mfumo wa kiserikali mzuri kabisa ambao utawezesha gari zote za IT ambazo zitakuwa na matatizo au zitakiuka sheria, watakapochangia ile pato au kuchangia ile kidogo notification zile, waweze kuchangia kiasi fulani ambacho kitaingia kwenye serikali, ambacho kitasaidia serikali kuinuka kiuchumi na kuendelea kutengeneza miundombinu hii kama barabara na vitu vingine kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo ametoa rai na ni wazo zuri sana kwamba liangaliwe kwa namna moja au nyingine, kuwe kuna mfumo maalum wa kufahamika kabisa kwamba mtu akifanya A kuwe kuna B, B ilete C, C ilete D. Lakini pia amezungumza kwa undani kabisa kuhusiana na hatari wanavyohatarisha maisha watu wa IT, wanaondoka na magari ya samani kweli kweli, magari ya pesa nyingi zamana hizi wanasafiri nazo katika njia ya barabara nyakati tofauti tofauti. Kuna watu wanakutana nao sio watu wazuri. Je, waziri mambo ya uchukuzi na wizara husika, kuna namna gani ya kutazama vitu hivi kuweza kuhakikisha basi vijana wetu ambao wanajitoa na kufanya vitu kwa ajili ya kuendeleza kazi kama kazi inavyotakiwa iendelee, wanakuwa katika misingi ya usalama na misingi mizuri kuepukana na hatari zote, kukamilisha majukumu yao ya kazi. Bwana, hii ni Mbanga alikuwa anapiga story, lakini kileta tu hoja tofauti tofauti ambazo mimi na wewe tunaweza tukazisababisha zikawa kitu ambacho kikawa kimeleta mantiki katika jamii yetu. Bwana, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Isa Manoti. Hii ni Mbanga alikuwa akipiga story toka mitaa fulani vya Dar es Salaam, Tanzania. Endelea kukaa nasi kila siku ya Jumatano na Jumamosi 4 kamili asubuhi tukiendelea kuchechemua. Huu ni uchechemuzi tu. Bye bye.
Linaitwa Makaveli. Hilo jombo lilikuwa la Wagiriki.
Tunabeba maiti za watoto wachanga.
Tuvue nguo zote, tubaki na boxer tu.
Walichukua boti ya magendo mpaka Mayotte. Ile boti ikapinduka njiani, wakafa watu wote.
Chechemua! Chechemua! Mimi naendelea kuchechemua, niko na wachechemuaji wenzangu.
Hii ni Mbanga.
Basi nikaa nimemuuliza bibi, eti ni kweli wewe ni mchawi? Basi bibi yangu alicheka akaniambia, basi nitakuonyesha kama mimi ni mchawi au mwanga. Alafu hao wajinga wenzio hao kitu nitakachowafanya
alikujumlisha na wewe
hawatakaa wakanisahau yani kwenye maisha yao. Basi alinikazia jicho hivi yani. Unaona, aliponikazia jicho yani nilihisi kama kuna nguvu fulani hivi imeniingia yani. Ya, basi pale pale nilipoteza channel yani.
Mbanga.
Ule mungurumo baada ya kuwa nimeusikia kwa mbali, nikasikia sauti yani inaongea yani. Ya, inaniambia wewe hauwezi kufa.
Inakwambia.
Ya, kwa sababu ulishawahi kufa. Hii ni mara yako ya pili unarudi duniani. Kwa hiyo hauwezi kufa.
Sauti ya kike au ya kiume?
Mbanga.
Nafika nyumbani nikamkuta bibi alikuwa na mabibi wengine Wa hapo mtaani walikuwa mabibi kama wanne hivi.
pale kwenu sasa.
Wa mabibi walikuwa inasemekana ni wachawi pia na wenyewe.
Chama chao kama kimoja.
Unaona? Basi walivyoniona walishtuka. Basi nilivyowaona, walivyoniona walishtuka, nikawasalimia. Afu mimi nikaa nimeingia kwenye nyumba ambayo nilikuwa ninalala mimi na wadogo zangu. Basi yani hata dakika 5 hazijafika akawa amekuja mtoto wa shangazi.
Mbanga.
Akaniambia, bwana mimi nataka nikupe. Zamani walikuwa wanaita tenda.
Tenda.
Yani sasa hivi tuseme yani dili.
Yani kwamba siku hizi unasikia bwana mimi nataka nikakupe dili bwana, mchongo.
Sasa zamani walikuwa wanasema tenda.
Ndio.
Nataka nikupe tenda au nimepata tenda. Sasa bibi akaniambia bwana mimi nataka nikupe tenda. Kaambia tenda, tenda gani?
Bibi mtoa mchongo.
Akaniambia unamwona ule binti anayesukwa pale? Basi naomba uniletee nywele zake. Yani ukifanikiwa kuniletea nywele za ule binti, takupa shilingi 50.
Hii ni Mbanga.